Kwanza kabisa tuanze na kusubscribe. Ukisubscribe na kwa njia nyepesi kabisa kuzifikia tamthilia zako pendwa kabisa kama vile Chokari Huba na zinginezo. Lakini pia namba zangu zinapita hapo, chukua namba zangu njoo WhatsApp. Kampuni yako ya Shomi Empire One ndiyo inakuletea tamthilia yako nzuri kabisa hii hapa, Shomi Empire One. Pia kama una kipaji cha kuigiza, kuimba, kudance, kampuni yako Shomi Empire One inachukua wasanii wengi tu kwa ajili ya kuwaingiza kwenye kampuni hiyo ili kuonyesha vipaji vyao. Tunaanza moja kwa moja kwenye kijiji fulani hivi na story yetu inakwenda kwa Masai Girls. Tunaona mabinti wawili wakizungumza hapa. Binti wa kwanza anamwambia dada yake, huyu anaitwa Moria. Moria anamwambia dada, kiukweli tangu umeondoka kwenye kijiji hiki hali imekuwa mbaya sana. Wadogo zetu wote wale uliowaacha, wengine wameolewa na wengine wamekeketwa. Kama unavyojua kijiji chetu hakina sababu za msingi, watu wanaolewa wanaozwa kwa nguvu. Ila akasema kwa sababu nimerudi, nitahakikisha nitakomesha tabia hiyo, nitaikomesha kuanzia mwanzo. Kwa nini wanafanya hivi? Lakini wazee zetu wanaozesha watu kwa nguvu, wanaozesha kwa wazee. Mtu ana wake watatu kisha anaozeshwa na mwanamke mwingine kwa ajili ya kwenda kunyanyaswa tu. Wanawake tumechukuliwa kama sehemu ya starehe na burudani. Wanawake tumechukuliwa kama wafanyakazi wa ndani. Wanawake tumechukuliwa kama sisi wa kulinda maboma yao na kutunyanyasa na kututesa kama viumbe tu, vyombo fulani vya kutumika na kutupwa huku ambavyo havina thamani yoyote. Huku Neria anazidi kulalamika kuhusiana na tabia na hatima ya kijiji chao. Yeye amerudi kutoka masomoni huko. Yeye alifanikiwa kutoroka kwenye kijiji hiki na kuelekea masomoni kwenye mji fulani hivi. Amefanikiwa kusoma, sasa amerudi kwenye kijiji chao, anakuta zile tabia bado zinaendelea na hajui kwa nini wanaendeleza hizo mila na desturi ambazo ni mila mbaya kabisa kwenye kijiji hiki. Akamwambia basi sawa mdogo wangu, mimi nimerudi, tutahakikisha tunapambana kukomesha mila zote mbovu za kijiji chetu. Na akasema sawa dada, nashukuru sana kwa kurudi. Akasema usijali mdogo wangu, mimi nipo na nipo kwa sababu ya wanakijiji wote. Nitapambana kuhakikisha tutokomeze mila mbaya na desturi ya kijiji chetu. Kama unavyojua mila zetu za Wamasai wana tabia mbaya sana. Wao wamekaa kwa sababu ya kututumia sisi wanawake tu. Tukizaliwa tunanyanyasika kwenye maboma yetu, tunapigwa, hatupewi haki ya msingi hata ya kusoma. Hawataki kabisa kusoma. Wametufanya kama ni chombo cha biashara tu, kwamba ukizaliwa mwanamke unauzwa, wao wanafaidika kupata ng'ombe nyingi sana. Basi wakakubaliana hilo, wasimame mstari mmoja kwa kukomesha kuvunja mila ya kijiji hiko. Je, Neria atakubali? Atafanikiwa kuikomesha mila na desturi ya kijiji hiko katika mji mkuu kabisa wa Karama Ndea, mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Mwanga, ndiko ilikofanyika story hii hapa hii. Ndiko waliofanya story nzuri kabisa inayokwenda kwa binti wa Kimasai. Upande wa pili tunamuona hapa Ivea. Evea anakamua zake maziwa hapa. Ana hilo wala lile. Asubuhi kumekucha kama kawaida, lazima ukamue maziwa kwa ajili ya chakula cha asubuhi na mchana. Unajua wenzetu wa Masai hawana utamaduni wa kulima kabisa. Wao kilimo chao ni ng'ombe, kwamba ukishakuwa na ng'ombe asubuhi kupata maziwa yako ndio utakunywa asubuhi, utakula mchana na utakula na jioni. Na ni mara chache sana ukute Masai amenunua unga ameuweka ndani. Ni ngumu sana. Mara akaja rafiki yake, ha, Avia unaendeleaje? Sasa naendelea vizuri, sijui wewe. Mimi naendelea vema. Naona ulikuwa unakamua. Sasa mara akaja kaka yake pale akamuita, Avia, vipi kaka, umemaliza? Mimi nataka nitoke saa hizi kupeleka ng'ombe machungani. Akasema sawa, ila dada alikuwa anakuita kule. Sasa ngoja nikamsikilize. Kweli akamsalimia pale kama mila na desturi kwamba mdogo lazima inamishe kichwa, mkubwa amsalimu mdogo. Akaondoka zake pale na kwenda kumsikiliza dada yake aliyokuwa akimuita. Naye Mora akatoa ng'ombe zake. Huyu jamaa anaitwa Morai. Morai bwana ni mchungaji mzuri sana na ni maarufu sana kwenye kijiji hiki. Na watu wanamkubali sana. Ni mzee fulani hivi, ni kijana fulani hivi ambaye yuko na busara nyingi sana na wanakijiji wanampenda kutokana na tabia zake zile anazozifanya. Yeye ni mtu wa kusaidia wanakijiji, lakini ana roho mbaya sana huyu jamaa. Kutoka hapo akaenda kuhesabu zake, dada anaendelea kuhesabu zake mbuzi, wakati Morai akaenda kutoa zake ng'ombe kupeleka machungani. Dada akaendelea kuhesabu mbuzi, anaona mbuzi kama hazieleweki hivi. Mara Avia akafika. Dada, nasikia umeniita. Huku tunaonyesha upande wa pili, Morai anatoa zake ng'ombe kuwapeleka machungani.
Hana hili wala hili. Usisahau kusubscribe kama wewe una kipaji cha kuigiza au kuimba. Kampuni yako ya Shomy Empire One inahitaji wasanii wenye vipaji mbalimbali. Namba zetu zinapita hapo, chukua namba zangu uje WhatsApp niweze kukujuza unapataje nafasi hiyo. Namba zangu ni 0714577112. Namba zangu ni 0714577112. Huku ni Niha anamsemea, anamwambia Evo, bwana sikiliza, nachukue ndoo za maji uende kisimani ukachote maji. Akawa anapinga hapa, akasema dada bwana sikiliza, maji yamekuwa shida. Sasa kwa unapingana na mimi, mimi nichunge ng'ombe, nihesabu ng'ombe, nikamue maziwa, nitafanya kazi gani sasa? Anasema nimekwambia kachukue ndoo, nenda kisimani ukatafute maji, tusibishane. Yaani wewe unataka kubishana na mimi? Mimi ndo dada yako, mimi ndo mkubwa wako hapa, na mimi ndo nakuangalia wewe. Kwa hiyo akamtuma zake akachukue zake maji, lakini alicholalamika ni maji yako mbali sana, alafu maji yamekuwa shida. Kwa hiyo kupata maji kule kwao ni changamoto mno, anakwenda mbali sana kwenda kupata maji. Huku tunamuonekana Morai akiwa amefungua zake geti la ile boma yao ili aweze kutoa ng'ombe. Hana ili wala lile, na maisha yakiwa yanaendelea, maisha la mustarehe kama unavyojua, unaishi kutokana na mazingira uliyokulia na ulionayo. Kama unavyojua Masai bwana, huku kwao wao kupata ugali kwao ni changamoto. Wao wanakula nyama, wanakunywa zao maziwa. Maisha kama hivi. Morai ameamka zake, amepiga kikombe chake cha maziwa kimoja, asubuhi imeisha, na kutoka hapo anaenda machungani mpaka usiku anaporudi anapata zake tena kikombe kingine cha maziwa, analala. Siku imeisha. Hakuna sijui ugali, hakuna mboga nzuri, hakuna cha nini wala nini. Yani maisha yanaenda hivyo. Wakati huku dada naye amemaliza zake kuchunga zake ng'ombe, anaondoka zake, kuchunga zake mbuzi, anaondoka zake. Huku Morai ndio anatoa zake ng'ombe kwenye boma na kuwapeleka machungani. Maisha ya kawaida kwenye kijijiko, anaishi kwa upendo na amani, lakini maisha ya Kimasai yana stori ndefu sana. Hawa jamaa bwana, maisha yao, ukishazaliwa mtoto wa kiume ni faida kwa baba, kwa sababu mtoto wa kiume kazi yako wewe ni kuchunga tu, yani maisha yako yote utakuwa kazi yako ni kuchunga. Unapewa boma yako, unapewa ng'ombe zako, kazi yako ni kuchunga. Ukizaliwa mtoto wa kike ni kwamba hiyo ni faida tena kwa baba. Faida ya mtoto wa kike ni kubwa zaidi kuliko mtoto wa kiume. Yani faida ya mtoto wa kike, yeye wanamuuza. Yani akishafika miaka 3 4 anakuwa anatokea mwanamume anauzwa. Yule mwanamke anauzwa kabisa, anaondoka kabisa kwenye ukoo. Kwamba yule mwanamume anakuja kumuoa anatoa mahari. Na hawaoi kwa sababu tu ya mapenzi. Wao Wamasai wanaoa kwa sababu tu aongeze wake wengi ili apate watoto wengi. Kwa ajili na yeye watoto wanakuwa kama faida. Kwa hiyo akishamuoa mwanamke mmoja, yeye yule mwanamke ndiye inakuwa kwake faida yake. Warobakia wote ana yule mwanamke anakuwa kama ndo mtaji yani. Kwa hiyo yeye mtaji wake ni kumzalisha, azae watoto wengi. Akizaa wa kike naye anawauza, wanaleta ng'ombe kwa faida yake. Akizaa wa kiume wao wanapewa maboma kwa ajili ya kuendeleza ukoo. Kwa hiyo ndo desturi ya Wamasai. Wakati Morai anaondoka zake, kama kawaida, tunaona upande wa pili huku tunamuona kijana mmoja hivi anaitwa Msho. Msho bwana ni kipofu, amezaliwa kwenye familia ya Kimasai ya kipofu, lakini mama yake akiwa anapanga panga kuni hapa, wakati jamaa anatoka zake huku akiwa haoni, anapapasa papasa, anakutana na mama yake. Mara akamsalimia mama, vipi mama, unaendeleaje? Umeamkaje? Sasa mwanangu umeamka? Yeye nimeamka mama. Vipi umeamkaje? Sasa mimi nimeamka salama, naendelea vizuri. Ehe, unafanya nini? Sasa niko pasua pasua kuni hapa ili nijibandike maziwa. Akasema ah, nimeamka poa. Mama akawa anafurahi baada ya kumuona mwanae. Mama na nani akaanza kumwambia, yani hizi kazi mama ilikuwa sio kazi zako. Laiti ningekuwa naona kazi zote hizi ilikuwa nizifanye mimi, nikusaidie wewe mama yangu, niwe nafanya kila kitu kinachostahili kwa sababu yako, lakini ndo hivyo mamangu, mimi sioni na sina msaada wote kwako na sijui hata nakusaidiaje. Mama akasema hamna, usiongee hivyo, yote ni mipango ya Mungu tu, kuna siku utanisaidia, maana ni mwanamume shupavu na unajielewa. Huku upande wa pili tunamuona kijana mmoja hivi akitoka kijiji fulani na anaingia kwenye kijiji hiki, anakutana na Nivai akitoka zake kisimani, yani amesubiria kisimani maji, maji hakuna, kamoni Nivai awe anatembea tembea kwenye kijiji, ndio akutana na huyo jamaa anaitwa Nshoma.
Nshoma bwana ni mtu fulani hivi, yupo kwenye kijiji na kukutana na nani. Baada ya hapo akaanza kuongea naye, hai habari safi. Bwana mimi napita zangu naenda kwenye kijiji fulani kwa mjomba wangu. Akasema karibu sana, ila wewe ni mgeni kwetu. Akasema ipo siku tutaonana, nitazungumza mengi na wewe. Akawa anamcheke fulani binti kama kawaida. Wamasai huaga hawanaga makalio, yani anatikisa tikisa kimwili baada ya kumuona msela ametoka kijiji cha mbali, alafu hana habari. Wakati anaondoka jamaa anashangilia, akamwangalia akajua yes, huyu ndo mwanamke wa kuoa. Maana naye alikuwa na mpango aje kwenye kijiji hiki aongee na mjomba wake ili amtafutie mke wa kuoa. Na alivyomuona huyu binti mpaka anafika umri huu hajaozeshwa, akaona yes, hawa ni wale wana kijiji ambao wenye misimamo sana. Huwa mara nyingi binti akishafika umri huu anakuwa tayari mawili, ameolewa na mtu wa kutoka mbali au ameozeshwa kimila. Huwa kimila anatafutiwa tu mwanamume yoyote wa pale kijijini, anapewa kwamba huyu ndo mume wako. Baada ya kutoka hapo, tunaona upande wa pili tunakutana na huyu kipofu akiwa anatembea tembea. Alikutana na binti mmoja hivi anaitwa Simia. Simia ni binti mrembo sana kwenye kijiji. Mara akutana na Mwamba, mtoto wa mzee Ankoma. Ankoma bwana, wao wana roho mbaya sana, pia ni wana kijiji ambao wenye ng'ombe nyingi sana. Hawa ni wale mamorani wanaoishigi misituni tu, yani hawaishigi na watu. Wao kazi yao kula majani, nyasi na nyama ikitokea siku moja moja, lakini wanakula mizizi na baadhi ya matunda maporini. Wao huwa hulinda ng'ombe muda wote wakiwa maporini sana, kwa sababu ni sehemu zenye majani mengi, ndio kazi yao. Wakati anapita pita hapo, ghafla mchizi akamuona huyu kipofu, na mara nyingi Wamasai kipofu anamchukulia kama mtoto aliozaliwa na laana, yani huwa anatengwa. Jamaa baada ya kukutana naye akasema, wewe kijana mwenye laana, mbona unatembea tembea kwenye kichwa, unataka kuambukiza laana kijiji kwetu? Akamsukuma chini. Maana Shuma akamkimbilia yule jamaa akamsukuma, akasema unamsukuma nini? Unamsukuma amekufanya nini? Acha ujinga wako. Kwani kipofu kipofu nini? Yaani wewe mkiona watu kijiji hapa, mkiona mtu kipofu mnataka mumnyanyase. Hamna, kwani wewe umependa kuzaliwa hivyo? Wakagombana sana. Jamaa akachukua fimbo yake, huyu anaondoka sasa. Sasa nitamkomesha kipofu yako. Huyu anatakiwa aondoke kwenye kijiji chetu, maana mtu yote akizaliwa na kipofu ni amezaliwa kwenye laana. Jamaa anaondoka zake huku akiwa anaongea. Huku binti akaanza kumwambia kipofu, samahani kaka, samahani sana, amekuumiza. Huku anamfutafuta, sema hapana, hajaniumiza, asante sana. Akamshika, sasa ulikuwa unaelekea wapi lakini? Akasema nilikuwa namtafuta mama yangu, sijui ameenda wapi. Akasema mamako alipita huku, huko ulikokuwa unakwenda sio. Ilibidi amchukue mkono pale na kumrudisha zake nyumbani. Wakati upande wa pili huku tunaona kwenye kijiji tunaona binti mmoja akiwa na mimba kubwa, akiwa na mtoto mdogo, kisha amebeba ametoka na ni porini kutafuta kuni. Amechoka sana huyu binti. Ni binti mdogo wa miaka 12. Tayari ana mtoto mdogo, ana mtoto mgongoni, ana mimba tena. Anaonekana alishaolewa tangu akiwa na miaka 3. Anapita zake hapo, anarudi zake kijijini huku akiwa anajilalamisha mwenyewe. Haya maisha ya kijijini kwetu mpaka lini? Hizi mila na desturi zinazoendelea kwenye kijiji chetu alikuwa hapendi kabisa. Yeye alikuwa na ndoto siku moja awe mwanasheria, asomee sheria, kisha aje kukomboa kijiji. Lakini ameshindwa kabisa kukomboa kijiji kutokana na mila na desturi ya Wamasai. Wameshindwa kumsomesha wazazi wake. Na mwisho aliambuliwa kuozeshwa kwa mtu katili sana na akiwa akimnyanyasa kila kitu, kwamba anamuingilia kwa nguvu hata isipokuwa na idhini yake. Na Wamasai ndio kawaida yao, wakishalewa tu wanatoka wanaume wanalewa, akisharudi anakamata kwa nguvu, hawanaga mapenzi wala kuombana wala kuandaana. Yani Masai hiyo ni kawaida sana. Akakutana na yule binti akamwambia, pole, nikusaidie basi mzigo. Akasema hapana, ukinisaidia huo mzigo tu mume wangu ananipiga, maana mume wangu ataniona kama mimi ni mwanamke mvivu. Wao wanahitaji wapate wanawake ambao walio jasiri na wastamilivu. Sasa wakiona wamenishika huu mzigo wewe na kunisaidia, lazima itatokea kimbembe kikubwa sana kunipiga sana. Kiukweli nahitaji sana msaada wako. Afadhali nimekuona. Mimi nanyanyasika sana na mume wangu. Kama unavyoona nina mtoto, nina mimba, nina mwingine mgongoni, lakini mume wangu hana msaada wote na mimi. Akaanza kusema, jamani, mila gani hizi za Kimasai? Tutakuwa hivi hadi lini? Hebu muone huyu binti. Ana mtoto mgongoni, ana mtoto mwingine, ana mimba, bado anahangaika na kubeba kuni, bado nyumbani hajaenda kupika chakula kwa shida, akalime, ajenge boma yake.
Wanaume wamekaa tu nyumbani hawana msaada wowote. Tunaishije sisi wanawake wa Kimasai? Nahitaji msaada wenu, tuwasaidie watu wasiojiweza kama hawa. Nahitaji sana msaada wenu. Akaongea sana binti Mshoma huku akilalamika kutusikiana kutokana na hizi mila za Kimasai zinavyowanyanyasa wanawake wasiokuwa na haki kabisa. Yaani mila ya Kimasai kwamba mwanamke hana haki yoyote. Ye mwanamume ndo mwenye haki. Ana haki ya kuhudumu nyumba, ana haki ya kuoa, ana haki ya kufanya chochote. Na Mmasai akishaoa hata nyumba ajengi. Yaani mwanamke ndo anatakiwa aje kujenga nyumba yake, aje kutunza nyumba yake, aje kuanzisha familia, aje kuzaa, aje kuchunga ng'ombe, aje kupika, aje kufanya shughuli zote zinazomhusu mwanamke. Lakini mwanamume kazi yake ni kukaa tu nyumbani na kuangalia amekula nini, akipata hela anaenda kulewa, anakula nyama huko, akirudi zake nyumbani yeye ametulia tu. Mwanamke alilalamika sana, kuongea mambo mengi sana kuhusiana na hizi mila za Kimasai zinazowanyanyasa wanawake, lakini alipanga akasema, sawa, mimi naondoka, nahitaji msaada wako, nahitaji kusoma, nahitaji kurudi shule. Akasema usijali, mimi nitapambana na mila hizi za Kimasai, nihakikishe nazitokomeza kabisa, na nitahakikisha nitapambana kwa hatua na hatua kuhakikisha mila hizi zinafutika na wote tunakuwa usawa na haki itakuwa sawa. Akamwangalia pale huku anaondoka, machozi yanamtoka huku akiwa anasikitika sana na akiwa anaonea huruma sana wa mama wa Kimasai. Huku upande wa pili Nkane yuko na rafiki yake, wanaingia zao kwa mjomba wao, wanapiga story. Unajua nimekuja hapa kwenye kijiji nitafute mke nioe kama unavyojua, na kuna binti fulani nimekutana naye, nimeona ni binti mzuri sana na nahisi kabisa yule binti atanifaa kuwa mke wangu. Akafika mabinti pale wakamsalimia, akawashika kichwa kama kawaida, huku anaendelea kupiga story. Anasema huyu binti ni binti gani? Binti mmoja nimekutana naye tu pale, ni karembo sana, kadogodogo hivi. Na hisi katanifaa kwenye maisha yangu. Na mara akafika kwa mjombake anaitwa Msisi wa Msisili. Wakamsalimia pale, unaendeleaje? Jamaa ikabidi aage. Sababu bwana, mimi ngoja nikuache. Niende zangu nikuache unapiga story na mjombake. Akasema mjomba, akasema afadhali umefika. Kitambo sana, vipi kwenu huko? Kwetu sisi tunaendelea vizuri na salama kabisa. Ehe, kilichokuleta kwenye kijiji chetu, maana ukijaga huku kunakuwa na sababu za msingi. Akawa anacheka, akasema nimekuja kukutembelea mjomba, nimekuja kuona maendeleo yake. Mjomba pale akasimama akasema karibu ndani. Upande wa pili tunamuona Kipofu akiwa na mama yake. Kipofu amebeba kuni akakutana na yule binti. Wakutana zao pale, Kipofu anaongea tu na mama yake huku akiimbaimba, wakiburudika kwenye huo msitu. Wametoka kukata kuni. Kama unavyojua Kipofu haoni lakini ana nguvu sana. Akakutana na yule binti wakasalimiana. Hai mama, habari? Mama akasema salama tu, unaendeleaje? Akasema mimi naendelea vizuri, sijui wewe. Akasema mimi naendelea vizuri. Ehe, mnatokea wapi? Sasa tunatoka kisimani. Ha, vipi nani? Unaendeleaje? Sasa mimi naendelea vizuri. Tamari. Ah, unamjua hadi Tamari? Hasa Tamari ni rafiki yangu sana. Hili jina ni adimu sana. Watu wengi hawalijui jina la Tamari, wajua jina lake la zamani. Akasema mimi najua majina yake yote. Kwa hiyo inaonekana kabisa huyu Kipofu na Tamari ni marafiki sana na ni watu ambao wanapendana sana. Lakini mchizi ni kipofu. Tamari huwa anampenda sana jamaa, lakini ndio hivyo hawezi kumwambia chochote. Wakaondoka zake huku Tamari akijisikitikia, da, kijana ni mzuri sana. Pili ana nguvu, lakini ndio hivyo haoni. Laiti angekuwa anaona huyu, angekuwa msaada mkubwa sana kwenye kijiji chetu. Tamari anaondoka zake pale na Kipofu naye anaondoka zake na mama yake. Maisha yanazidi kuendelea kwenye mji huu wa Karamandea, lakini usisahau kusubscribe, kumcomment, kulike ili kuendelea kupata update nyingi zaidi. Na kama wewe una kipaji cha sanaa cha kuigiza, usisahau kushusha comment yako. Tunaendelea huku jamaa yuko na mjomba wake anamhadisia, mimi mjomba kiukweli bwana, nimekuja nataka kuoa kama unavyojua. Marehemu mama kabla yuko hai aliniambia nikitaka kuoa nije kuoa kwenye kijiji chetu, na sasa nataka niweke mke. Kwa hiyo nahitaji mjomba unisaidie sana nipate mke aliye mzuri ambaye ataenda kuendeleza mali na desturi zetu, na pia atakuja kuendeleza mali zangu, ng'ombe, mbuzi. Kama unavyojua nina ng'ombe wengi mno. Nahitaji binti ambaye aliyo kamili. Mjomba akasema usijali, kuna binti mmoja hivi hapa kwenye kijiji, naye ndio mrembo pekee, naye amesoma na pia vile vile amechelewa sana kupata mume. Kwa hiyo akikupata atakuwa amepata burudani sana. Akili inadondokea kwa Tamari, wakati Tamari yeye anampenda sana yule kipofu. Je, jamaa atafanikiwa kweli kumpata Tamari ama nini kinakwenda kutokea? Usisahau kupata episodi ya pili ya tamthilia yetu nzuri kabisa wa Binti wa Kimasai.
Binti wa Kimasai ndio season mpya kabisa inayoendelea na steering wetu anaitwa Tamari, ama mwingine anayofuata ni huyu kipofu. Kuna msisi wa Msisiri katika series kali kabisa hiyo hapo.